Sasa leo nataka nizungumzie wale watu ambao wana nyota ya Simba. Kama wewe una nyota ya Simba, njoo hapa, njoo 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 njoo. Sasa hapa utaona kuna manukato yako ambayo ni miski, ni mazuri sana ukiyatumia basi kama milango yako ilikuwa imefunga kinyota itafunguka vibaya mno. Usiwaze kabisa kwamba sijui kama niliibiwa, sijui nilifanya nini nyota, sijui. Hamna mtu anaweza kuiba nyota yako. Mtu anaweza kuitumia tu, lakini unaweza ukaiweka vile ambavyo wewe unataka na ikawa sawa. Lakini pia una ubani wako, ubani sandaros. Huu ni ubani sandaros, hapa sijautwanga, lakini hayo unakuwa unaona ni kama magomegome, unaona. Kwa hiyo huu ni ubani wako ambao unaweza ukauchoma kuombea jambo lako lolote lile ambalo unalitaka lifunguke, na pia utakusaidia sana kufanya nyota yako iendelee kuwa imara, strong, na pia uweze kutimiza vitu vyako unavyovitaka kwa haraka sana. Itakupa nguvu na ujasiri na kukupa afya njema pindi utakuwa unapenda kutumia siku yako ya bahati ambayo ni siku ya Jumapili. Jamani, huu ni ubani ambao mtu mwingine yote pia anaweza kuutumia hiyo siku kwa ajili ya kufungua pia mambo yako ya kiuchumi. Kama mambo yako ya kiuchumi hayajakaa sawa, unaweza ukatumia huu ubani. Jamani, kuna jiwe kito, tunasemea kito. Madini huwa ni dhahabu, lakini kuna mawe. Sasa hii ni bangili ya mawe ambayo huwa inaitwa citrine. Mnaona kitu hicho? Mnaona inavyong'aa? Mnaona inavyovutia? Imagine sasa umeivaa kwenye mkono wako, utakuwa unajisikia raha. Tunahitaji ni jiwe la mfanyabiashara, ni jiwe la kitajiri, ni jiwe ambalo mtu yote ambaye anamshemishe za kujitafutia riziki akitumia hii, basi hauwezi ukaenda ukarudi mikono mitupu. Inakuvutia watu wenye mafanikio, inakuvutia watu wenye heri. Lakini sasa kuna pia huyu mtu pia mtu huyu huwa anaweza kutumia jiwe fulani hivi. Hapa nitawatafutia niwawekee. Ili jiwe linaitwa tiger, linaitwa tiger. Ili hapa huwa linaitwa tiger. Kwa hiyo kwa mtu ambaye nyota yake ni Simba pia anaweza kutumia tiger. Anaweza kutumia hiyo ama akatumia, lakini kwa ushauri wangu ni bora kutumia hii citrine kwa sababu inabezi sana kwenye masuala pia ya mafanikio na kukupa mawazo mazuri ya kifedha. Kwa wale ambao wako vizuri sana wenyewe wanasema mimi nataka kitu ambacho kimekamilika kuhusiana na masuala ya kipato, kuna hii hapa, kuna hii bangili unayoiona imeunganishwa mawe mengi. Unaona kuna tiger hii hapa, kuna hii hapa ambayo pia ni citrine ambayo ndio hii bangili, lakini hapa kuna mawe mengi mengi hapa ambayo yanaweza kukusaidia wewe sasa kuconnect na watu ambao wana mafanikio, lakini kuweka vizuri nyota yako, kubalance ile nguvu yako ya kawaida ambayo iko ndani kiroho pamoja na kimwili. Yani inafanya kazi sana, hasa kwa wale watu ambao wanajishughulisha, ni wafanyabiashara, wale ambao wanajishughulisha. Hii bangili iliyochanganywa mawe mengi, basi unaweza kuitumia ukaweza. Kwa hata mtu wa nyota ya Simba pia unaweza kuichukua hiyo na ukawa unaitumia. Jamani, siku nyingine nitaleta darasa ambalo linahusiana na nyota na nitaeleza kwamba labda wewe utatumia kina hiki siku nyingine, lakini kama hutaki kusubiri hiyo siku nyingine ifike, unataka usome darasa la nyota kwa undani, basi utachukua hiyo namba unayoiona hapo, utanitafuta, nitakupa mafunzo namna gani unaweza ukatumia nyota yako na namna gani unaweza ukapata hivi vitu. Lakini haya mawe si kwamba ni mawe ya ajabu sana kwamba huwezi ukayapata, yanapatikana kwa masonala, watu ambao wanauza, wanaohusiana sana na kuuza vitu vya madini. Kwa hiyo unaweza ukaenda huko na unaweza ukajipatia, umeelewa, ama ukatengenezewa, ukaelekezwa namna ya kutumia, basi ukaanza kutumia hicho kitu chako ambacho umekipata huko. Kwa hiyo hapa kilichokosekana kwa mtu wa nyota ya Simba ni dhahabu tu, madini ya dhahabu, lakini jiwe ndo hilo ama mawe ndo yale ambayo nimeonyesha, pamoja na lile ambalo linaitwa tiger eye, lile jiwe ambalo ni la chui chui. Kwa hiyo ambaye umependa ile darasa, hakikisha una like, lakini pia una share kwa watu wengine. Tuonane wakati mwingine na kwa.